Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League imeendelea leo kwa michezo kadha wa kadha kupigwa katika viwanja tofauti tofauti, lakini mchezo ambao ulikuwa unavuta hisia za mashabiki wengi ni mchezo ambao Namungo FC walikuwa wanaikaribisha Dar es Salaam Young Africans katika mwendelezo wa NBC Premier League. Mchezo umemalizika kwa sare ya bao 1-1, Namungo akiwa wa kwanza kupata bao mnamo dakika ya 52 ya mchezo kupitia Aubrey Chona Chirwa ambaye amepiga bonge la bao, tunaweza kuliita hivyo. Kisha Young Africans wakasawazisha dakika za mwishoni kupitia mkwaju wa penalty, mkwaju ambao umezua mijadala mingi sana katika social media, na hivi sasa tunavyoendelea baada ya mechi kumalizika, kila mmoja anajaribu kutoa maoni yake juu ya mkwaju huo wa penalty ambao umetolewa na mwamuzi kwa upande wa Young Africans na Namungo FC wakipata adhabu hiyo ya kuconcede mkwaju wa penalty. Sasa kama nilivyokuwekea video pale mwanzo, clip fupi ambayo inaonyesha tukio hilo la mkwaju wa penalty, pengine tutazame jinsi gani ambavyo ilikuwa, alafu kisha na wewe utaniachia comment yako juu ya kile ambacho unakiona juu ya tukio hilo la mkwaju wa penalty. Kwanza ukiangalia tukio lenyewe la Faisal Salum kuweza kuangushwa, inaonekana basically beki alijaribu kucheza mpira kama unavyoweza kushuhudia hapo, na kwa marudio kwa karibu zaidi kama unavyoweza kuona beki aliucheza mpira na hakumgusa Faisal Salum. Hata kwa marudio ya picha za nyuma inaonekana hivyo, beki hajamgusa Faisal Salum bali yeye aliucheza mpira, lakini hiyo inategemea position ya mwamuzi. Mwamuzi yeye anatokea upande gani ili aweze kuona tukio hilo kwa ukaribu zaidi na kuweza kufanya maamuzi ya kutoa mkwaju huo wa penalty. Ukitizama kwa marudio ya picha ya ambazo ni za video inaonyesha kabisa it was not a penalty, yani kwa namna yoyote haikustahili kuwa penalty, lakini hiyo inategemeana sasa na mwamuzi jinsi ambavyo yeye amelitizama hilo, kwa sababu watu wengi wanafanya judgment ya huyo mchezaji kucheza mpira pengine na kumdistract Faisal Salum, lakini hakuna distraction yoyote ambayo alimsababishia Faisal Salum. Lakini Fei Toto credit kwake kwa sababu ametumia mbinu hiyo ya kujiangusha ili aweze kuisawazishia timu yake na hatimaye kuliko kupoteza alama zote tatu angalau kupata alama moja kuna inusuru timu kutoka kwenye kupoteza mchezo, na pengine ingekuwa ni mchezo wa kwanza kupoteza tangu msimu uweze kuanza. Kwa hiyo credit zinaenda kwa Faisal kwa sababu mara kadhaa mnaposhindwa kutengeneza nafasi inabidi kutumia uzoefu kwa ajili ya kuweza kuipatia timu matokeo. Kwa hiyo Faisal pale ameonyesha ukubwa wa kiuchezaji na ukomavu kwa kujaribu kutafuta mbinu yoyote alimradi timu iweze kusawazisha bao, lakini in reality kwa upande wa mwamuzi nafikiri wakija kufanya review na kupitia marudio ya picha za televisheni, basi atathibitisha mwenyewe kwamba alifanya kosa na ile haikutakiwa kuwa mkwaju wa penalty. Lakini overall kwa dakika 90 ambazo tumeweza kuzitizama, Namungo FC walikuja na mbinu ya tofauti kabisa katika kuwakabili Young Africans. Tuliwaona katika mchezo dhidi ya Simba ambapo walikuja na mbinu ambayo iliwapa tabu Simba katika kuweza kupata mabao kupitia lango la Namungo, lakini pia tukaweza kushuhudia kelele nyingi sana zikiibuka kuhusiana na mambo ya udhamini GSM na vitu vingine kama hivyo, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinasubiriwa Young Africans akikutana na Namungo itakuwa ni mchezo ambao una picha gani, lakini tumeshuhudia yenyewe game jinsi ambavyo ilivyo kuanzia kipindi cha kwanza, kama sio Shiza Ramadhani Kichuya kuweza kupoteza nafasi kama mbili hivi, basi pengine Namungo angeibuka na ushindi wa mapema tu, ama wangeweka kambani mabao mawili ya mapema, na pengine ile bao la dakika 52 lingekuwa ni bao lingine ambalo wangeweza kufunga. Kwa hiyo Namungo alikuja pengine kutaka kucheza aina yao ya mpira kwa ajili ya kujaribu kuonesha uwezo ambao wako nao, lakini pia kuzi write off zile rumors ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye social media juu ya udhamini wa GSM ambao tunajua wako katika eneo la uendeshaji la klabu ya soka ya Yanga, lakini pia wanaidhamini Namungo na vilabu vingine kama Coastal Union ambavyo vinashiriki ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwa aina ya mchezo ambao Namungo alionyesha, pengine tunaweza kuangalia zile kelele zinaweza zikawa zimepelekea hivyo, wao waka prove wrong kelele hizo ambazo zilikuwa zinapigwa mitandaoni, au wao wakastick kuweza kuonesha uweledi na performance ambayo wanayo msimu huu na kuweza kujaribu kupata matokeo mbele ya Young Africans. Nafikiri ni timu ya kwanza kuweza kupata sare mbele ya Young Africans baada ya michezo mitano ambayo Yanga alikuwa amecheza na kuweza Kupata ushindi katika michezo yote, lakini akiweza kuruhusu bao moja ikiwa ni mchezo mbele ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo mchezo uliofuata Young Africans anatoka sare na inakuwa ni sare ya bao 1-1. Kwa hiyo Djigui Diarra ana concede kwa bao lingine la pili msimu huu, wakati ukimshuhudia Aishi Manula akiconcede bao lake la kwanza mbele ya Ruvu. Sasa Djigui Diarra yeye amesha concede mabao mawili na Aishi anabakia kuwa ni goalkeeper ambaye ameconcede mabao machache akiwa ameconcede bao moja pekee katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League katika msimu huu, zikiwa ni mechi 6 tayari zimekwisha enda ubaoni. Tuzame sasa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League, ambapo Young Africans baada ya michezo 6 na goal difference ya 8 na ana alama 16 kibindoni. Simba Sports Club michezo 6 ana goal difference ya 5 na alama 14 kibindoni, wakati Mbeya City nafasi ya tatu michezo 6 goal difference ya 3 na alama 10 kibindoni. Polisi Tanzania na wenyewe michezo 6 goal difference ya 2 alama zikiwa 10 kibindoni. Dodoma Jiji wao michezo mitano bado hawajacheza mchezo wa sita, goal difference ni ya 2 na alama 10 kibindoni. Kama watapata ushindi ama kutoka sare, basi kuna uwezekano wa kusogea mpaka kwenye top 3 kutokana na msimamo jinsi ambavyo unaweza kuonesha. Kagera Sugar na wenyewe nafasi ya sita michezo 6 goal difference 0 alama 8 kibindoni. Mbeya Kwanza michezo 6 goal difference 0 alama 7 kibindoni. Hivi ndivyo jinsi ambavyo msimamo unaonekana kule chini. KMC wana Kino Boys wakiwa wanashikilia mkia wakiwa na alama 2, wakifuatiwa na Mtibwa Sugar ambao pia wana alama 2, sambamba na Tanzania Prisons ambao wana wenyewe wana alama 5. Geita Gold nafasi ya 13 wao wakiwa pia wamejikusanyia alama 5 baada ya michezo 6 ya ligi kuu ya NBC Premier League. Hem, nipe comment yako. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Ilulu kule mkoani Lindi, Namungo FC 1 Dar es Salaam Young Africans 1, lakini kubwa ni tukio ambalo nimekuwekea mwanzoni, tukio la mkwaju wa penalty. Wewe umelitizama kwa jicho lipi? Je, ulikuwa ni mkwaju halali wa penalty au referee kwa namna moja ama nyingine aliweza kupuyanga? Drop comment yako hapo chini by the name AZARALI Azaralie. Nini Azarsports.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.